Kama unaweza ukatulink kidogo na ile pale katika chuo cha Nelson Mandela na connection ya namna ambavyo Watanzania tuliwa support wa South Africa. Lakini nataka nijue kwanza, pale chuoni bado kuna wa South Africa walimu ama watumishi au imebaki tu kuwa ni jina peke yake?
So niwaambie tu watu watazamaji wetu kwamba GPS huwa tuna pay sana attention kwa wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, na maoni yao tunayachukua tunayafanyia kazi. Mimi nimeigunduaje hii shule? Nimeigundua kupitia mtazamaji wetu na msikilizaji wetu ambaye alisema baada ya sisi kuongelea issue ya xenophobia katika vipindi vya nyuma, akasema yeye alisoma pale shule ya Nelson Mandela na ni sehemu ambayo kulikuwa kuna South Africa wako pale, na kila Jumatano alikuwa anavaa t-shirt ya njano yenye logo ya ANC ambayo zilikuwa zinakuja kutoka South Africa. Lakini pia ukiacha hilo ni kwamba Nelson Mandela alikuwa anawaandikia barua pale shuleni na walikuwa wanatoa na wanawasomea pale, na kuna historia kubwa sana kati yao. Na graduation yao ya kwanza Mandela alimtuma mwakilishi wake ambaye ni balozi wa South Africa nchini Tanzania kwenda pale. So nikasema no, hii jambo ambalo linatakiwa kufanyiwa kazi. Na ukiacha hiyo shule tu, hiyo ndo sehemu kilichoanza pale ilikuwa ni kambi ya mafunzo na uhifadhi wa ANC kitengo cha Umkhonto we Sizwe. Kwa hiyo walihifadhiwa pale, wakawa wanatrainiwa pale, kukawa kuna maandaki, kuna sehemu za kijeshi, kuna mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo hicho ndo kilichopelekea. So tukaenda pale, tumeenda pale kujibu swali lako ni kwamba sasa hivi hakuna tena wa South Africa pale, imebakia historia, na actually sasa hivi lile eneo liko chini ya magereza. Pale kuna magereza ya kiume na ya kike, alafu kuna shule imesogezwa kidogo kutoka kwenye kambi ili kusogea karibu zaidi iweze kuhudumia watu wa eneo hilo. So tumefika pale tukaonesha baadhi ya mashule ambayo, baadhi ya madarasa ambayo ndo asilia yake iko pale. Kuna bweni ambalo linaitwa Madiba, kwa watu wakiangalia ile video ambayo iko simulizi na sauti watakuja kuiona. Sasa kwenye upande wa kihistoria ndo nikaambiwa kwamba haikuwa wa South Africa peke yake, hata Frelimo wa Mozambiki walikuja pale wakawa trained pale, na nimepata taarifa za ziada kwamba sio hao tu, hata wengine wa Malawi na nchi zingine pia walikuwa wako pale. Na tulikutana na mzee mmoja ambaye ndo akanipa elimu, akaniambia hapa amepita mpaka Idi Amini. Sasa ukija ukiangalia Idi Amini amekuwa trained Tanzania, Museveni amekuwa trained na amehifadhiwa Tanzania, Kabila alikuwa anaishi Tanzania kuanzia baba mpaka mtoto, mpaka sasa hivi wana ndugu zao na wana watoto zao na dada zao ambao wako hapa. Juzi amekuja rais wa Namibia Tanzania, akapokelewa na mama na akaenda kwa Magomeni, sehemu ambayo alikuwa anaishi, mpaka ile nyumba mpaka leo haijavunjwa, akaenda. Kuna baadhi ya majirani ambao mpaka leo walikuwa wanamkumbuka. Sasa hii inamaanisha nini? Inamaanisha Tanzania tumeplay a very important part katika harakati za kuwakomboa wa nchi wengine. Tena kwa South Africa tuliwasupport kiasi kwamba mpaka uchumi wetu uliyumba, ilikuwa inatuathiri kwa sababu hatukuwa matajiri, hatukuwa tuna kipato kikubwa. Na pia nikaelezewa kwamba ukiacha pale, ukienda kuna chuo kiko pale ambapo kuna makaburi kabisa ya wa South Africa yako pale, na ilikuwa kila mwaka wanakuja ziara Tanzania pale Morogoro kwa sababu ya kupay respect. Mpaka mara ya mwisho wakaona kwamba safari zinakuwa zinawakosti, wakachukua mchanga wa pale wakaenda nao South Africa. Kwa hiyo sasa hivi wanakuwa wana pay respect zao kule, lakini mpaka leo ziko pale. Kilichobakia hamna tena kambi. Hizo kambi zinatumiwa na vikosi vingine vya kijeshi, kwa sababu kuna mpaka mahandaki. Na yule mwanafunzi anasema, anaandika, siku moja tuko darasani tunafanya mitihani, sasa wale walikuwa wanafanya drills, mazoezi, wakazama kwenye mahandaki, wakaja kutokea karibu na mabweni, zikaanza kupigwa pale mizinga, tukatoka sisi nduki, lakini watoto wa maafisa magereza wakawa wanatucheka na wakabaki, kwa sababu walishazoea hicho kitu. So ni sehemu ambayo mpaka leo inatumika, ina historia kubwa, lakini sio pale tu. Ukienda Iringa mpaka leo wapo, na ukienda pale kuna watu nimeambiwa mpaka JD ni katika kizazi DJJD, kuna kizazi yeye Kinana na wengineo ni katika kizazi ambacho kimetokana na mwingiliano wa South Africa na Wabongo ndo wakazaliwa. Kuna kizazi fulani ambacho Ukija ukienda kwenye nani zake unakuja kukuta ndo wale wa South Africa ambao kipindi hicho. Kule Iringa tulipopita unakuta kabisa kuna mtoto jina lake la South Africa. Kuna eneo kijiji, eneo lake jina lake kabisa la South Africa. Kwa hiyo tumeplay part kubwa sana, na ile shule nimeenda, nimeona watu wataangalia, nimependa wako active, lakini pia wanahitaji baadhi ya misaada midogo midogo, wanapenda michezo pale, wanahitaji mipira, wana netball, wana basketball, wana volleyball pale, lakini wana mipira ya miguu. Kwa hiyo mtu akiweza kwa support akawapelekea mipira, akiweza kuwapelekea nyavu pale na kwa support wako, ukijumlisha primary na sekondari wako karibia wanafunzi 900 wako pale. Lakini kulikuwa kuna airstrip, na hii ilinishangaza sana kwamba Tanzania tulienda as far as kwa support mpaka kukawa kuna airstrip. Kulikuwa kuna kiwanja kidogo cha ndege kinatua na pale, na tukakuta control room ya hiyo ndege ilikuwa iko pale. Kinachonisikitisha mimi ni kwamba Watanzania historia zetu hatuzihifadhi, na kama kuna watu ambao wako kwenye mamlaka, naomba ianzishwe operation ya kuhifadhi sehemu zetu za kihistoria. Hiyo kama airstrip ingekuwa imeweza kuhifadhiwa mpaka leo, hicho kijumba kingeweza kuhifadhiwa mpaka leo, zile mahandaki ikiweza kuhifadhiwa na wakafanya hata maonesho na watu wakawa kama museum, watu wanaweza wakaenda na sehemu zingine ingipendeza. Kwa hiyo sisi tumeplay part kubwa sana kwa Afrika kusupport. Na watu niwaambie tu kwa faida, Rwanda hawana airspace, Burundi hawana airspace. Burundi, Rwanda wakitaka kurusha ndege zao mpaka watuombe sisi Tanzania. Yani the moment wakipanda tu washatoka kwenye anga yao wameingia kwenye anga zetu. Control zenye nadhani mnakumbukaga Mkapa alinuaga ile rada na baadaye kukawa kuna maneno mengi, lakini Magufuli akaja akaongeza tena, kwa sababu sisi tulikuwa controlled kutokea rada ambayo iko Nairobi. Magufuli akasema haiwezekani, sisi as a sovereign state lazima tuweze tukajicontrol wenyewe. Kwa hiyo akaagiza rada ambazo sasa hivi zina control sisi na nchi zingine. Kwa hiyo kwa ufupi tu niwaambie Watanzania kwamba Tanzania ni sehemu ya muhimu sana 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 kibiashara. Ina control nchi 8 ambazo zimeungana na Tanzania, na sisi tunaongelea siku zote trade route, na tumeona umuhimu wa trade route ya Strait of Hormuz na zingineyo. Sisi tuna trade route, tuna bandari, tuna trade route ambazo ni barabara ambazo unaweza ukatoka na lami mpaka ukafika zako Tunduma. Tuna trade routes ambazo ni reli, Tazara ile, it's very important. Na tuna trade route ambazo ni za anga za juu pamoja na resources zingine. Kwa hiyo tuna Watanzania sisi tu are very very important, tuna rasilimali, tuna vitu vingine vingi. Kwa hiyo tuvienzi, tuvishukuru, tujiongeze, lakini tukumbuke historia yetu. Hivi ndo vitu vinaondoa uzalendo, na kama kuna viongozi wanaweza wakafanyia vitu hivi, ndo vitu vinaondoa. Mimi mpaka nafika sasa hivi sikuwahi kujua kuna hilo, ni mwanafunzi ambaye ndo kanielimisha nikajua. Kwa hiyo inabidi historia tuienzi na tufundishe na iwepo part, tujue inaleta uzalendo. Kwa hiyo kwa ufupi kuhusiana na hicho chuo, shule ya primary na sekondari ya Mandela. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.